Lakini usikosee manhaji aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila jambo lolote utakalolijua kutoka kwa Mtume ulifuate, lakini usikhalifu. Kuikosoa manhaji ni kosa kubwa sana, kwa sababu manhaji ndiyo dini yenyewe. Manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lazima kila mmoja atafute ala makana alayhi nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu al-gharra, lazima kila mmoja afanye hivyo. Kwa hiyo huyu bwana akatengwa kwa sababu watu anawatilia shubha kwenye manhaji zao za masahaba, anawatilia shubha. Kwa hiyo akienda sehemu watu wanasema jamani, agizo la nani? La Amirul Mu'minina, jitenge naye huyo. Watu wanamwambia kaa kando huko, nenda huko na utata wako na bid'a zako, nenda huko. Warawa Hammad ibn Zaid aidan an Yazid ibn Abi Hazim an Sulaiman ibn Yasar anna rajulan min Bani Tamim yuqalu lahu Sabigh qadima al-Madina, aliwasili Madina. Fakanat indahu kutubun, alikuwa na vitabu, akawa na vitabu mabuku. Faja'ala yas'al an mutashabi al-Quran, akawa anauliza kuhusiana na zile aya tata za Quran, zile aya ambazo ni mutashabi. Katika Quran kuna aya ambazo ni mutashabi na kuna aya ambazo ni muhkam. Muhkam ni zile ambazo ni wadhih al-maana, zile ambazo maana zake ziko wazi, na mutashabih ni zile aya ambazo ni nini, ambazo maana yake haziko wazi. Tumefahamiana hapo? Ni zile aya ambazo haziko wazi maana yake. Sasa yeye akawa anauliza aya ambazo haziko wazi maana zake, na tulisema katika darasa iliyopita kwamba mutashabih inakuwa na maana mbili au tatu, lakini katika hizo maana zake kuna maana moja ni ya haki, maana zilizobakia ni za nini? Ni za batili. Sisi tumeelewana hapo? Mutashabi inakuwa na maana zaidi ya moja. Katika hizo maana kuna maana moja ambayo ni ya haki ambayo inakubaliana na muhkam, na kuna maana nyingine ambayo ni ya nini? Ni ya batili ambayo inapingana na muhkam. Nini wajibu kwa arrasikhuna fil ilmi, watu wa haki, watu wanaomfuata mtume na masahaba zake, wao wanaichukua ile maana ambayo inafikiana na nini? Na muhkam. Ile inayofikiana na haki wanaziacha zile maana ambazo zinafikiana na nini? Na batili, wanaachana nazo hizo, wanaenda na maana za haki. Na tukatolea mfano wa wale nani wa nani wale Naswara Najran. Kwani wale Naswara Najran walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema, Mtume akamwambia, wakasema kwamba wao wamesilimu, nahnu aslamna. Mtume akasema hapana, mjasilimu, inakuzuieni kuwa Uislamu kwa sababu nyinyi mnamfanyia Allah mtoto, mnasema thalith thalatha. Wao wakasema hapana, mbona kwenye Qur'ani yako imeteremka kwamba ruhu minhu, kwamba na roho kutoka kwa Allah. Yani wakadalia min kwamba ni nini? Tabiidhia. Kwa hiyo wakaibebea tabiidhia kwamba huyu atakuwa ni mtoto wa nani? Kwamba Isa atakuwa ni mtoto wa Allah. Lakini wakaiacha aya ambayo ni muhkam, kukosa kuibebea hii min kwa maana ya nini? Ibtidaul ghaya. Wakakosa kuibebea katika ibtidaul ghaya kwa maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ishateremka, lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani madha? Ala lisani Daud. Hapana, sio aya hiyo. Ile nini? Ile thalithu thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Kwa nini wasibebee hapo? Wale ambao wanasema kwamba Allah ni mmoja katika miungu watatu, ni mmoja katika miungu watatu. Kwa nini wasibebe katika surati Maryam ambayo ilikuwepo zamani, imeteremka tangu mtume yuko Makka? Surati Maryam, qala inni abdullahi atani alkitabu waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina kuntu. Kwa nini wasibebe katika aya nyingine katika surati nani? Idh qala Allahu ya Isa anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Kwa nini wasibebe hiyo? Lakini wao wakatafuta hii mutashabih, shanbata hapo, wakaiacha nini? Wakaiacha maana ambayo ni muhkam. Kwa hiyo ikawa hivyo, akawa anaweza kuisema mutashabih alquran. Fabalagha dhalika Umar, hasa hilo akawa limemfikia Umar, likawa limemfikia Umar. Fabatha ilayhi Umar, akatuma kwake, muiteni, mleteni. Waqad a'adda lahu arajin, Umar alikuwa ameshamwandalia fimbo za arajin. Arajin ni zile fimbo ambazo zinabebwa Ambazo zinabeba tende, yale mashuke ambayo yanabeba tende, yani yale matawi ya mtende ambayo hayo matawi yenyewe yanakuwa zinaota tende hapo katika zile arajini. Sawa? Vile vitawi ambavyo vinakuwa vina tende zina nini? Zinastawi katika eneo hilo. Zile ndio arajini. Mfano wake kwa yule ambaye hajaona mitende ni kuangalia nini? Kuangalia nini baba? Mnazi. Vile vitawi vile ambavyo vinabeba minazi, vinabeba zile nazi zile, akavichukua vile, akachukua kile kitabu, maana viko hivyo hivyo. Vinakuwa na nini sehemu fulani vinakuwa kama vile miba miba fulani hivi, virundurundu vya miba pale zilipotoka tende pale au zilipotoka nazi. Sawa, arajini nakhli. Yale mashuku ambayo yanabeba au yale matawi ambayo yanabeba tende. Sawa, alikuwa ameshajiandaa hiyo fimbo. Falamma dakhala alayhi jalas, alipoingia kwa Umar radhiyallahu anhu akakaa yule bwana. Faqala man anta Umar, akamwambia wewe ni nani? Qala Abdullah Sabigh, akasema mimi ni mja wa Allah Sabigh. Akasema mimi ni mja wa Allah Sabigh. Qala wa ana Abdullah Umar, akasema mimi ni mja wa Allah Umar. Thumma ahwa ilayhi, kisha Umar akamwelekea. Faja'ala yadribuhu bitilka al-arajin, Umar akawa anampiga kwa yale matawi, ile fimbo ile, akawa anamtandika. Fama zali yadribuhu, hakuacha kuwa ni mwenye kuendelea kumpiga, akawa anamchapa hatta shajjahu, mpaka akampasua. Na shajja huwa inatumika kupasua katika uso, akampasua. Faja'ala ad-dam yasiru ala wajhihi, akampasua uso kwa maana hapa, kwa sababu shajja ni kule kupasuka maeneo ya usoni. Sawa, kwa maana akawa na nini? Akawa na majeraha usoni, akamtandika kweli kweli, damu ikawa inatiririka usoni. Faqala hasbuka ya amira almu'minin, akamtandika mpaka yule mwana akasema ya amira almu'minin, inatosha. Faqad wallahi dhahaba ma kuntu ajidu fi ra'si, wallahi hakika yameondoka.